Yametokea mengi, naomba nizungumze na niwaambie jeshi la polisi umakini, wao makini sana, kwa sababu leo ikitokea ukiona tu Chadema wameandika neno free free fulani, mjue hicho ni kifo, na watu mtaani wameshajua. Hata juzi rafiki yangu nilikuwa nimekaa naye sehemu tunakunywa maji, alivyoona free free Boniface Jacob akasema rafiki yangu ameshakufa, Chadema wameshaua rafiki yangu, kwa sababu ukishaona free tu wanajua ni kifo hicho. Lakini baadaye jeshi la polisi akisema tunayo, akasema alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Lakini nawaambieni ilitokea kifo cha binti yetu mdogo mwenye ugonjwa wa albino anaitwa Asimwe Navath. Mliona kile kifo kilivyotokea, hamna mtu aliyesema free. Jeshi la polisi likachukua maamuzi, lilivyochukua maamuzi wakaja kukuta watu waliomuua ni fulani na fulani. Lakini naomba niwaambie kifo kingine ambacho vifo vilitokea Kibiti kule, watu walikufa Kibiti, viongozi wa CCM, lakini kwa sababu ya utulivu wa Chama cha Mapinduzi walikamata baadhi ya wauaji na sehemu ya Kibiti ilikuwa tulivu. Lakini Nondo, Abdul Nondo huyu kijana wa ACT alijiteka, hamna mtu aliyepiga kelele, lakini wakaja kugundua kumbe ametekwa na mpenzi wake huko Iringa, alienda huko. Kwa hiyo matukio ambayo watu wanatekwa ya uongo au ya ukweli, polisi wakiamua kuchunguza wanayapata. Twende hata kwa mzee Mvungi, Dr. Mvungi. Dr. Mvungi alipouawa, hakukuwa na free free free. Watu walikuja kugundua kifo kimekufa kwa sababu hii na hii na hii. Kwa hivyo vifo vingi. Twende pale Temeke Tandika. Juzi sisi wana CCM tumepata msiba wa dada yetu Ezenia Kamana. Ezenia Kamana alivyofariki waliandika tu ndugu zake amepotea. Baada ya siku chache polisi wakapata viungo vimetupwa. Yule jamaa baada ya kushika vile viungo, yule mpenzi wake alijisikia vibaya moyoni. Anaitwa Ali Wasinza. Alienda akamwambia jeshi la polisi, mimi ndio nimemuua na viungo vingine viko hapa. Kwa hiyo angalia matukio yote ya kuteka, ya kuua watu yasipozungumzwa na Chadema, watu wanapatikana, walioua wanapatikana, walioua albino wanapatikana, waliomuua Azania wanapatikana. Lakini fuatilia matukio yote ambayo Chadema wanasema free, huyo mtu amepotea. Na ndio maana mimi nawaambia leo vijana wangu ambaye ni Soka, vijana wadogo ni wacha wakina Soka, Mlai na dereva wao Mbise. Leo tungekuwa kwa umakini, Chadema wasingeandika yale matukio. Yawezekana kuna matukio mengine ya ujambazi, yawezekana kuna matukio mengine ya kuzurumiana, yawezekana kuna matukio mengine ya kisiasa. Lakini leo vijana wadogo wakina Mbise maskini wa Mungu wamepigiwa simu kwenda kufata pikipiki yake, pikipiki yake ambayo imepotea miaka kadhaa. Yaani pikipiki ya huyu kijana nani Soka, mwenyekiti wa vijana wa Bavicha Temeke, alipotelewa nyuma na pikipiki yake, lakini dereva wake alikuwa anaitwa Mbise. Akawapigia wenzake wakina Mlai na wakina Mbise dereva wake, twende tukachukue pikipiki yetu. Nyie mnajuaje aliyewapigia ni polisi? Waliopigiwa ile simu wameondoka, wametekwa. Wametekwa na nani hatujui. Baadaye kuliacha jeshi la polisi lishughulikie ili liwapate hao vijana. Chadema wakaanza free. Free free free, kafa. Mzee wetu Kibao, sisi tunamuita Medi. Free free free, kaondoka. Na ameachana na John Mnyika. Wameachana na John Mnyika makao makuu, ameenda amepanda basi kwenda kwa Tanga, kafariki. Kwa hiyo mimi nawaambieni jeshi la polisi, lazima mchukue maamuzi magumu ya kuzuia haya mambo ya uongo ya Chadema ya free free free. Yajenga, nahitaji maisha yaende, afu watu wameniharibia maisha, sina jinsi, inabidi nipambane tu. Nimejaribu kufuatilia kesi yangu Central, imeshindikana. Mpaka juzi nilivyoona hotuba ya matumaini ya Rais Samia, mpaka juzi nilivyoona hotuba ya matumaini ya Dr. Samia kwamba tunahitaji, baada ya kifo cha Ali Kibao, akasema tunahitaji matukio yote yaliyopita na matukio ya sasa yachunguzwe. Ndio maana Chadema walivyosikia matukio ya sasa, kwa sababu wamempiga Ali Kibao na matukio yote ya nyuma, Mbowe akaanza kuweseka. Ndio maana presi kila siku za uongo ili kuzuia jeshi la polisi lisifanye uchunguzi. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndio historia kwa ufupi sana nilivyotekwa. Lakini msiombe ndugu yako akatekwa, na waandishi waambieni ndugu zenu wasiombe Chadema ikakuandikia free. Ukiandikiwa free umekufa. Asanteni sana. Tanga kafariki. Kwa hiyo mimi nawaambieni jeshi la polisi, lazima mchukue maamuzi magumu ya kuzuia haya mambo ya uongo ya Chadema ya free free free. Chadema wakishaandika neno free, ndugu za watu, mkiona Chadema wameandika kaka yako, mdogo wako, ndugu yako, mme wako free, mjue ameondoka huyo. Kimbieni polisi, polisi wawasaidie. Lakini mkiwasikiliza polisi nani Chadema hao, Haki ya nani wanamuondoa huyo mtu? Hayo matukio yameanza muda mrefu na wameyatengeneza, na leo wanakuja kuyatengeneza kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Namwambia juzi nilifurahi sana mama alivyozungumza na jeshi letu la polisi, lakini vile vile nampongeza mama huyu kwa sababu wengine sisi tunaokaa vijijini tunaona polisi kata, tumeimarisha polisi kata kule vijijini, tumeimarisha jeshi la akiba. Kwa hiyo leo haya mambo yote yanayofanyika mema kwa ajili ya kulinda ulinzi na usalama na mali za watu wetu, leo Chadema wanachukulia kimasiala misiala na kuua watu wetu. Mimi sitakubali. Kwa hiyo naomba nizungumze leo hawa ndugu zetu hawa maaskofu. Nataka nizungumzie maaskofu kidogo na hivi vituo vya haki vya kisheria, human rights. Leo matukio mengi yanatokea, watu wanauawa, watu wanatekwa, labda tuchukulie mmoja au wawili. Leo mnaonyesha ni matukio mazito sana, mnaanza kusabotage serikali yetu. Lakini naombeni niwaambie kwamba haya mambo sasa hivi yanaenda kukoma, na ndio maana nawaonya Watanzania tarehe 23 ninaomba msiingie barabarani, kwa sababu mkiingia barabarani, hao wenzetu ninyi ambao hamna kazi za kufanya, mtafanywa kama Aquarina, mtapotezewa maisha yenu, kwa sababu hawa jamani watu ambao wanachukua misaada kutoka. Niliwaambia juzi kuhusu CAS, Konrad Adenauer Stiftung ya Ujerumani, ambayo ni shirika la chama cha CDU ambayo lina sponsor Chadema, na juzi tumemuona katibu wake mkuu ameoa afisa wa Konrad Adenauer Stiftung John Mnyika. Leo yanaenda kutokea ni kwa sababu wanataka kuhifadhi hela zao, wanaenda kutengeneza matukio ya ajabu. Kwa hiyo napomuona leo rais wetu anakuwa strong na analihutubia jeshi letu la polisi na analiambia mwelekeo, hii serikali sio serikali ya samaki. Yaani wewe kila siku tunatishwa na Mbowe, kila siku tunatishwa na Mbowe, kila siku tunatishwa na Mbowe, haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo ndio maana leo rais ametoa 4R, na namuomba rais, naliomba jeshi la polisi, iwapo ikitokea unataka 4R tena, ni vizuri hawa jamaa waite wakae chini waandike, la sivyo mwisho wa siku watamaliza tena, watakugeuka. Tumeona umetoa 4R, umewapenda, umewajengea jengo la makao makuu, umewapa pesa, umefutia madeni, umewasaidia makesi yao, lakini mwisho wa siku leo wanakuona haiwezekani. Kwa hiyo mimi nasema hawa wahuni sasa hivi tumeamua kukabiliana nao kwa sababu haiwezekani tuendelee kuua Watanzania kwa sababu ya siasa zao na kutaka kujidai wanataka dola. Dola haichukuliwi kihuni. Dola nendeni, fanyeni utaratibu wa kisiasa, Watanzania watawaelewa na mwisho wa siku watawachagueni na mtaenda Ikulu. Lakini ukitaka kutoa dola kwa kutoa damu za watu, nawaambieni damu hizi zinasema, na ipo siku, bahati nzuri kule Tanga wameshasoma Albadili.
Yeah.
Na ipo siku mtaona majibu. Yaani kuna watu mule makao makuu ya Chadema watapewa majibu kwa sababu wahuni walitaka kukwepesha kesi ya Mzee Ali Kibao. Twende tufanye uchunguzi wa Ali Kibao, tuache mambo ya uongo uongo, majaji, si mahakama ya majaji, si tulete Scotland Yard. Twende tukafanye uchunguzi kama hatujakuta aliyemuua Ali Kibao yuko makao makuu ya Chadema. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nimezungumza mambo mengi sana, lakini naomba mwisho nizungumze hivi leo Watanzania, pamoja na kuwapuuza hawa wahuni wa Chadema, lakini naombeni mpuuze, naomba nitumie ile neno waandishi, sasa msipoliweka shauri yenu, mpuuze Changudoa, anaitwa Mange Kimambi.
Mange Kimambi, Mange Kimambi.
Yule ni Changudoa tu, yule ni Changudoa tu. Lakini mimi naomba hawa maaskofu wetu, hawa vijana wanaomtukana rais wa hapa nchini, achane na huyo Changudoa, muwakemee. Mimi ningeona askofu ana akili, Askofu Shoo, ningemuona askofu ana akili, angemkemea, angewakemea wa vijana wa Chadema wanaomtukana amiri jeshi mkuu. Ningeona mapadri wana akili kama wangekemea watu wanaomtukana amiri jeshi mkuu. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, nawashukuruni sana na Mungu awabariki.
Kwa kumalizia.